A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufunga siku tulizozifunga, tumeshazitanguliza, inshallah tukazikute kesho, na Allah yuko radhi na sisi, amezikubali. Tumekuwa wale aliowachagua kuwatoa kwenye kundi la motoni na kuwapeleka Firdausil Aala ya Rabbi. Na tunamuomba pia atupe uwezo wa kuweza kukamilisha Ramadhani yetu kwa siku zilizobaki tukiwa wenye afya na imani kuzidi ya Rabbi. Alhamdulillah. Ndugu wapenzi, ukumbusho tena tunakumbushana, maanake nyoyo zinasahau, akili zinapotea. Kwa hivyo bila kukumbushana inakuwa mambo sio sawa. Mada yetu leo, tabia zako ni wewe binadamu. Hivyo ulivyo, hivyo unavyofanya, hivyo unavyojiweka, hivyo unavyoishi, yote ni kwa tabia ulizojenga mwenyewe. Hakuna atakayeweza kukubadili tabia zako, hakuna atakayeweza kukujengea tabia zako. Watu labda watakwambia, watakuelekeza fanya hivi, usifanye hivi, lakini mwisho wa mambo ni wewe na mimi, kila mmoja ajijenge anavyopenda. Maisha yako ni zile tabia zako unazojenga kila siku. Maana mara nyingine tunabadilika kila siku. Jana ulifanya hivi, leo unafanya vile. Basi ni zipi tabia zako binadamu kila siku ya maisha yako? Na hizo zitakuwa maisha yako na mwendo wako, na watu watakujua kwa hizo tabia zako, na pia watakukumbuka kwa tabia hizo baada ushaondoka duniani. Hawakukumbuki kuwa ulikuwa mrembo, ulikuwa na pesa nyingi, ulikuwa na cheo gani. Havitatajwa vyote hivyo hata kama ulikuwa navyo, lakini ni kwa tabia watu ndio watatukumbuka, ya ama tabia njema au tabia mbaya. Basi vipi tunapenda? Ikiwa unafanya riadha au exercise kila siku, wewe unaitwa mwanariadha. Unapenda kufanya riadha, unapenda kufanya ma exercise, ya ama gym, ya ama nyumbani, ya ama walking. Ikiwa una tabia ya kusali qiyam al-layl, kuamka kila siku japo kwa rakaa mbili, basi wewe ni mfanya ibada za usiku, ni katika wale watu wa usiku Allah aliwasifu, na unatafuta nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huo. Ikiwa unashughulika na dhikr saa yote kumdhukuru Allah, basi wewe ni mwenye kumkumbuka sana Allah minadhakirin. Ikiwa inakushughulisha aila yako sana, basi wewe ukiwa ni mwanamme ni baba mwema, na ukiwa ni mwanamke ni mama mwema aliyokuwa anashughulika na kuitazama aila yake. Zote hizo ni tabia, maana hufanyi kitu tu basi hivi, la, unafanya kitu kwa kuwa unakipenda na unakizoea na kinaendelea, basi hiyo ndio tabia. Aina zote za tabia unazojenga, ndugu mpenzi, ndio maisha yako, na pia ndio mustakbal wako wa maisha yako. Wewe ni msalsal wa maisha, ujue unavyoishi hapa duniani. Kila siku utakuwa na mambo mengine, kila mwezi mambo mengine, kila mwaka mambo mengine. Kwa hivyo kama tunavyotizama misalsal, basi kila mmoja ana msalsal wa maisha yake, na yote utayaona kesho ukifika kwa Allah, na malipo yapo kwa yale uliokuwa ukiishi nayo, yale uliokuwa ukiyafanya yote utayaona. Basi je, ikiwa tabia zetu ni zile mbaya tulizojenga, tulizofanya, ikawa tena ndio maisha yetu mabaya, tutamlaumu nani? Tutamsema nani? Vipi yatakuwa maisha yetu ikiwa tabia zetu ni chafu, tabia zetu ni mbaya, za uongo, za kufitini, za kupenda machafu na mengi tunayoyajua. Uislamu ni dini ya pekee inayomfundisha binadamu tabia.
Ni dini iliyokuwa safi, dini inayowapenda wafuasi wake. Kwa hivyo ni dini ambayo inatufundisha na kuhimiza tabia. Lazima uelewe tabia zako ikiwa umeoa au umeolewa, maana huwa tena sio za watu wawili, lakini kuna aila ya upande wa mume, aila ya upande wa mke. Lazima tujue vipi tabia zetu zitakuwa, na watakapokuja watoto. Ukiishi na marafiki kuna tabia za aina yake, ukiishi na ndugu kuna tabia za aina yake. Kwa hivyo tabia zetu ndio mwendo wetu, ndio maisha yetu. Tutajenga tabia ya aina gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamuingii aljanna kwa sababu mmefanya mengi mazuri katika ibadat, lakini mutaingia kwa rehma za Allah na tabia njema. Kwa hivyo lazima tujenge tabia njema, na kama tuna tabia chafu tuziache. Sio tu fi Ramadhani kuacha machafu na tabia chafu. Aliyezoea kusengenya, usabasi, umbea, fitina, mambo mengi, Ramadhani akiacha atakuwa basi yeye anamwabudu Mola wa Ramadhani tu. Ikisha Ramadhani yeye basi anaendelea na mambo yake, haiwi. Kwa hivyo tabia ndio mwendo wako, ndio maisha yako. Kwa hivyo ni tabia gani ambazo tutazibadilisha zilizokuwa chafu tufanye nzuri? Maana Ramadhani ni madrasa, tumeingia na mengi mabaya tumekatazwa, mpaka mashetani wamefungwa. Tusije tukawasingilizia shetani kaniharibu, ibilisi kanibabaisha. Kwa hivyo sasa ni wewe na nafsi yako na akili yako. Kwa hivyo tuendelee na tabia hizi hata baada ya Ramadhani. Tabia njema ndio maisha mema na furaha, furaha ya duniani na akhera. Kila mmoja atakiwa achenji tabia zake, abadili na achunguze tabia zake ziko vipi. Kama tulivyosema, ndio ufunguo wa kuingia peponi, tabia njema. Tabia itakuwa njema tunapomkumbuka sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka jaza alizotuandalia Allah. Maana hatuingii peponi tukiwa na tabia chafu. Kwa hivyo aliyotuandalia Allah tutayakosa. Lakini tukikumbuka yale aliyotuandalia mazuri zaidi kuliko ya dunia, basi hapo tutatengeza tabia zetu, tutakaa na wenzetu vizuri, tutakaa na nafsi zetu vizuri, na tutatimiza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajijua wewe binadamu si chochote si lolote. Maisha sio mepesi, sio mepesi kabisa duniani. Kuna mitihani, misukosuko sana na sana, binadamu kuchoka, maana tuko dhaifu. Lakini unapojenga tabia zako utaweza kustahimili mengi unayoyapitia na kusubiria mitihani pia inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana mwenye tabia chafu anataka siku zote yeye arukeruke, lakini mwenye tabia njema hata ukipata ibtilaat unapata subra, na hiyo ndio jazaa kubwa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, inna Allaha ma'as sabirin. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na tabia njema, basi tutakuwa waumini wa kweli na tutakuwa na subra. Maana tabia mbaya unakuwa huna subra, uko mkali, uko mjeuri, uko na kibri, uko na mengi, na kila mara utasema kwa nini mimi hivi, kwa nini mimi hivi. Tabia imefungamana na imani zetu. Tukiwa na tabia njema na imani zetu zitakuwa ni nzuri, imani itakuwa hali ya juu, na tunapokosa upesi tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha na machafu tutayaacha. Basi ni vipi kipimo chako cha imani ndugu? Tabia kubwa njema nasema ni subra. Vipi alikuwa Sayyida Hajar, mke wa Nabii Ibrahim, alivyoachwa pale kwenye ile desert Sahara na mtoto wake mchanga, akawa anatafuta maji, anakimbia baina majabali mawili, Safa na Marwa, anakimbia mara saba anatafuta maji. Lakini nini ilikuwa natija? Mwisho kwa subra yake ikatoka chemchemu ya maji ya Zamzam, na mpaka leo tunakunywa maji hayo, na ni dawa ya kila maradhi. Ni kwa subra yake na kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya maisha yake. Basi na wewe na mimi tukimweka Allah mbele, kila kitu kitakuwa sawa, yote yatakuwa. Vipi utajenga tabia njema Ikiwa rafiki zako ni wabaya, tuanze kubadilisha marafiki, maana marafiki ndo wanakubabaisha na kukuhangaisha na kukutuma na kukupeleka mbio. Ikiwa una marafiki hawasali, vipi wewe utasali? Marafiki hawavai vizuri, na wewe utawaiga wao. Marafiki ni waongo, marafiki wanapenda dunia na mambo ya dunia zaidi kuliko akhera. Kwa hivyo tuanze kubadili marafiki, tufuate marafiki wema, tupate kwenda njia ya sawa. Tabia zinajengwa na wewe ndiye mjengaji binadamu. Ama utajenga njema ama mbaya, ni wewe sasa ufundi wako. Mwalimu wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema, akamsifu Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Anamwambia wa innaka la khuluqin adhim. Tutakavyomsifu sisi bado hatujamsifu Allah, kishamsifu. Na hakumsifu kuwa ni mzuri, maana amemuumba mwenyewe, lakini akamsifu tabia zake ni nzuri, na yeye katumwa kuja kutufunza sisi tabia njema. Leo nani katuambia tufanye mabaya au tuwe na roho chafu, tuwe na fikra chafu? Na ikiwa mwalimu katufunza tabia njema, makarimul akhlaq kaja kutufunza. Leo vipi sisi Waislamu unakuta mtu ana tabia chafu, ana tabia mbovu, anakera watu, ye mwenyewe anajiweka kama hayawan, hajui anafanya nini, hajui zuri ni lipi, baya ni lipi. Ana mke anamtesa, na watoto anawatesa, na wazee anawatesa, au mwanamke anajifaragua na dunia. Hizo zote ni tabia chafu. Mwanamke wa Kiislamu ni yule anayejihifadhi, anayejiheshimu, ili nini? Kesho ende awe hurul ain akifika aljanna. Lakini mwanamke ambaye atauonyesha uzuri wake na kufanya mambo ya kuonyesha ili asifiwe, utasifiwa mpaka lini? Na hawakusifu, ni waongo wa binadamu, lakini wanakukejeli na kukudharau. Kwa hivyo acha na sisi tusifiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni waja wema, ni waja wazuri. Allah anatupenda sana. Watu hukukumbuka, nasema kwa tabia zako ziwe zozote. Hawakukumbuki kwa mali wala watoto wala cheo wala waishi wapi wala ulikuwa na nyumba gani. Maana ukiondoka nyumba khalas si yako tena, mali si yako tena, uzuri umekwenda. Hakuna chochote utakichukua duniani wala utafanya tena, isipokuwa utavishwa nguo nyeupe, unakwenda basi, kila kitu kimekwisha. Kwa hivyo hawatokukumbuka, watapigania ile mali yako na vitu vyako ulivyoviacha. Lakini uliacha tabia njema na ukawa ni mpenzi kwa watu, basi watu watakukumbuka kwa tabia zako. Acha tukumbukwe kwa tabia njema ili tuombewe dua, maana tukifika makaburini hakuna kitu tunataka sisi isipokuwa dua za wenzetu na sadaka watukumbuke. Na pia watu hukupenda kwa tabia zako bado uko hai, au hukuchukia kwa tabia mbovu, ukaona wanasema lo fulani la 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 la, wanakukimbia badala ya kukukimbilia. Kwa hivyo vipi unapenda iwe? Uwe kipenzi kwa watu au uwe ni yule watu wakikuona wanafinya uso, wanageuza, wanaondoka? La, una tabia ya kupiga makelele na kufedhehesha watu na kuwasema watu na kuwafanyia ujeuri na kibri, hakuna atakayekupenda. Kwa hivyo ingekuwa tabia njema inanunuliwa dukani, ndugu yangu, basi maskini wote wangekuwa na tabia mbaya, maana tungeshindwa kununua, hatuna pesa. Matajiri wangenunua tabia yote wakaiweka kwenye makabati na mastoo. Lakini tabia inajengwa na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe na kila anayenisikia. Ni wewe tu unayeweza kugeuza tabia zako, kama ni mbaya zikawa njema, na kama ni njema zikazidi kuwa njema kila siku, mpaka tukaondoka duniani na sisi tumeondoka kwa vizuri na wenzetu wanatukumbuka kwa vizuri. Bas hal, je, tabia njema fi Ramadhani tu? Maana tumeingia kwenye madrasa yenye mafunzo mengi, na mengi tumeacha na mengi tumebadilisha. Basi kwa siku chache tu, ayyam maadudat bas, halafu ikisha Ramadhani tunarudia tena mambo tuliyokuwa nayo machafu mabaya. La, haiwezekani. Tumeingia madrasa, lazima tutoke na natija nzuri. Kama tulivyoingia shule za dunia, tumetoka na certificate, tumepasi.
Wako waliokuwa madaktari, wako waliokuwa mainjinia, wako waliokuwa walimu, wako waliokuwa sijui nini. Kila mmoja katoka na natija. Leo ni mtu anajulikana, ana cheo fulani, ana kazi mahala fulani na maisha yake ya aina fulani. Hatukuingia shule tukatoka ovyo ovyo, hatujijui. Kwa hivyo na duniani pia tukiondoka tuache mazuri, na Ramadhani ni madrasa, mwisho tutoke na natija nzuri na natija wenyewe iendelee. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattaqun. Tabia njema ni katika ucha Mungu, ni katika takwa. Bila ya kuwa na tabia njema, vipi utakuwa mcha Mungu? La, utakuwa mcha watu, mcha ibilisi. Kwa hivyo Ramadhani itakuisha, ndugu wapenzi, inashuka. Vipi tutakuwa? Tabia njema ni tabibu, Waswahili wakwambia, na mbovu inaharibu. Hasa vipi unataka uwe? Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote atutengeneze akhlaq zetu, atusafishe akili zetu, atusafishe nyoyo zetu. Ya nini kuwekeana kibri? Mwenye kibri ana tabia chafu, mwenye maringo ana tabia chafu, mwenye uongo ana tabia chafu, mwenye umbea na fitna akawatilia wenzake ana tabia chafu. Hizo ndio tabia mbaya. Lakini mzuri ni yule anayependa watu kwa yale anayojipendea kwa nafsi yake mazuri. Hawasukumii watu vibaya wala vibovu, lakini anawapa kile ambacho yeye anaweza kula, kile ambacho yeye anaweza kuvaa, na kile ambacho yeye kinamfurahisha akawapa watu. Hizi ni katika tabia njema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ya Rabbi, ili Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi. Leo bado tuko hapa duniani, na kesho tukifika kwake tuyaone mazuri yote aliyotuandalia ya Rabbi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.